Ndugu waandishi wa habari, ndugu viongozi wa dini wenzangu, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama alivyosema ndugu yetu kwa maelezo halisi kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za serikali kuhusiana na swala la sensa. Sisi kama viongozi wa dini na lakini pia hapa tupo na Mheshimiwa mbunge mwakilishi wa wafanyakazi, naye ni miongoni mwa watu ambao tuko nao hapa, na pia yeye atazungumza vile vile kuhusiana na swala la sensa, kwani sensa inatuhusu wote wa Tanzania, na katika kuhamasisha sensa sio jukumu la serikali peke yake, ni jukumu letu sisi sote. Hatupaswi kuiachia serikali, lakini tunapaswa kuhakikisha wote kama Watanzania tunaungana na serikali katika kuhakikisha zoezi la sensa linafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Mbele yetu hapa tunao viongozi pia kama mlivyoona kwenye maelezo yako hapo. Kama ukihitaji kujua nafasi zetu hapa, kila mmoja atakapokuwa anapata nafasi ya kuzungumza atajieleza. Lakini kwa sasa bila kupoteza muda zaidi, ningependa nichukue nafasi hii nimkaribishe Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Alice, yeye aweze kuzungumza nanyi.
Baba Askofu na wageni waalikwa wote, ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo amenitambulisha Baba Askofu, kwa majina naitwa Dr. Alice Karungi Kaijage, ni mbunge viti maalum, lakini nawakilisha kundi la wafanyakazi bungeni. Awali ya yote naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kupata afya njema na kutulinda Watanzania wote na Waafrika wote kwa ujumla wetu. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na serikali yake yote kwa jinsi ambavyo wanafanya kazi kwa juhudi kubwa sana kuwahudumia Watanzania. Na pia nampongeza Mheshimiwa Rais na serikali yake yote kwa kuona umuhimu wa kufanya zoezi hili la sensa ili wapate takwimu sahihi na hivyo kuwahudumia Watanzania katika uhalisia wa idadi ya watu waliopo. Lakini pia serikali kwa kuona umuhimu wa kutumia takwimu hizi inaendesha zoezi hili ambalo litafanyika tarehe 23 mwezi huu wa 8 wa mwaka 2022 ili kupata takwimu sahihi. Hivyo basi zoezi hili utaliona liko kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura namba 351, na pia lipo katika utekelezaji wa mpango mkakati wa Umoja wa Mataifa wa kufanya sensa. Kwa hivyo na serikali inakwenda na dunia. Huu mpango mkakati wa kufanya sensa kwa Umoja wa Mataifa uko katika ulianza mwaka 2015 mpaka 2024, hiki kipindi hichi. Kwa hiyo tuko katika kipindi cha utekelezaji. Kwa hiyo naipongeza sana serikali kwamba inakwenda na dunia inapokwenda. Lakini pia kwa kuzingatia lengo la msingi kabisa la kupata takwimu ili kuweza kupanga serikali na wadau wapange maendeleo ya Watanzania kwa katika uhalisia wake. Ina maana siku hiyo ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu, kila Mtanzania atakayekuwa amelala kwenye mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atahitajika kuhesabika. Na watumishi wa Tanzania kama sehemu ya Watanzania tutashiriki kamilifu zoezi hili. Lakini pia mfanyakazi wa Tanzania kama Mtanzania mwingine yeyote ana jamii kubwa sana nyumba yake inayomtegemea. Kwa hivyo sisi kama watumishi wa Tanzania tunao wajibu kabisa mkubwa wa kushiriki kuhamasishana sisi kwa sisi, kuhamasisha jamii iliyo nyuma yetu ambayo ni kubwa inatutegemea, kuhamasisha jamii inayotuzunguka Na pia kuhamasisha wale tunaohudumia katika majukumu yetu mbalimbali. Umuhimu wa zoezi hili muhimu la kuhesabiwa. Lakini pia waajiri wetu tunaomba waendelee kutoa ushirikiano waajiri, kutoa mazingira wezeshi na rafiki ili wafanyakazi wapate nafasi ya kuhesabiwa, na pia waajiri pia watoe hamasa, na mwisho wa siku wao wenyewe pia washiriki kwenye kuhesabiwa. Zoezi hili la kupata takwimu sahihi litasaidia mambo mengi. Lakini mojawapo, zoezi hili takwimu sahihi zitakazopatikana ndizo zitakuwa msingi wa serikali kugawa rasilimali zake kwa Watanzania. Ndiyo itakuwa msingi wa serikali kugawa rasilimali zake kwa Watanzania. Lakini si hivyo tu, pamoja na mambo mengine yote ambayo yatakuwa ni faida kutokana na takwimu sahihi itakayopatikana, lakini bado tutapata vyanzo, tutaongeza vyanzo vya kodi kwa takwimu sahihi, na pia tutaongeza vyanzo vya mapato. Kwa hivyo tutakuwa na mapato yataongezeka. Yakiongezeka, mambo mbalimbali kwenye jamii yataboreshwa, ikiwepo pia maslahi ya wafanyakazi. Lakini si hivyo tu, tukijua idadi ya watu kamili katika maeneo yetu itaisaidia serikali kutoa huduma za kijamii kwa ufanisi na kwa uhalisia mkubwa. Huduma kama za afya, maji, elimu, miundombinu, mambo ya kilimo, wafanyakazi, wafugaji katika uhalisia wake. Kwa mfano, nitoe mfano kwenye huduma labda kama za kipolisi. Sensa kwa Dar es Salaam tunaona kwamba kuna population kubwa, kwa hivyo unaona kuna mikoa hata ya kipolisi isiyopungua mitatu kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Lakini sensa sasa itakuja kuonyesha ukubwa wa ukuaji wa mkoa kama wa Dodoma. Kwa hiyo kutakuwa kuna uboreshaji wa usalama, pengine na mikoa ya kipolisi itakuwepo. Kwa hiyo sensa itatoa picha kamili ya ukuaji wa sehemu mbalimbali ikiwepo pia na mkoa wetu wa kiserikali wa Dodoma. Lakini mwisho, sio kwa umuhimu, nikiwa kama mmoja wa wawakilishi wa wafanyakazi katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja sisi wafanyakazi tumeendelea siku zote kushirikiana na serikali kwa umakini na kwa kujitoa sana, pamoja na changamoto mbalimbali, kuihudumia jamii ya Watanzania. Kwa sababu hiyo basi, nachukua fursa hii kuhamasisha wafanyakazi wote tujitokeze sote kwa pamoja kushiriki kikamilifu zoezi hili la sensa na watu na makazi kwa maendeleo ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Baada ya kusema hayo machache, nawashukuru kwa kunisikiliza.
Kwa umakini kabisa. Na utakuta hata familia zilizo bora hata chakula huwa wanajua namna gani wapige hesabu. Anajua kama tuko 10 tutakula kiasi gani kwa kila mmoja. Kwa kufanya nini? Hesabu. Kwa hiyo ukiangalia hesabu, tumetakwa tufanye hesabu katika kila hatua. Hata darasani nadhani katika vitu vinazingatiwa sana ni nini? Katika masomo yanayozingatiwa sana ni hesabu. Hata hawa wanapiga makombora wanatakiwa wajue nini? Mahesabu. Hata katika kompyuta lazima ujue sana nini? Hesabu. Na hata alotengeneza makompyuta ametumia nini zaidi? Mahesabu. Kwa hiyo kuto kujua hesabu ni kujirudisha nyuma, ni kujipoteza mwenyewe hali ya kuwa unajijua kabisa kwamba natakiwa niongoke. Lakini Mwenyezi Mungu ameeleza katika Qur'ani akasema, ati'u Allaha wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Atiiwe Mwenyezi Mungu, atiiwe mtume na wenye mamlaka kwenu nyinyi. Leo serikali yetu tukufu ikiongozwa na Mama Samia inatutaka sisi wa Tanzania tuingie katika kujua idadi zetu. Maana yake serikali inataka kujua idadi ya wananchi wake ili ijue hata kama ni bajeti, ipange bajeti kwa kutumia nini? Mahesabu, baada ya kujua nini? Idadi. Amefuata utaratibu ule ule wa Mwenyezi Mungu kujua nini? Hesabu. Kwa hiyo kuto kwenda kumtii kiongozi wetu, kuto kumtii kiongozi wetu, kwa kifupi Ni kuharibu na kwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu alivyoamrisha ndani ya Qur'ani. Ikiwa wewe ni raia mwema, ikiwa wewe ni raia mtiifu, unataka kujua nchi yako inapata maendeleo kiasi gani, huna budi wakati ule ukifika tarehe 23 ya mwezi huu wa 8 ukashirikiane na viongozi wako watakaye kuja kwa ajili ya kufanya mahesabu. Na hili unaweza ukaona ni jambo dogo, lakini faida yake ni kubwa mno kwa upande wa serikali na kwa faida yako wewe mwenyewe mwananchi. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la busara na ni jambo ambalo ni kubwa mno kutii serikali na kuleta ushirikiano na serikali katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Lakini vile vile Nabii Muhammad akasema, alaikum bisam'i wa ta'a, jilazimisheni katika kusikia viongozi wenu na kuwatii kwa yale wanayoamrisha. Ma lam tu'maru bil ma'siyah, muda hamjaamrishwa kwenda kuiba, muda hamjaamrishwa kwenda kufanya maovu. Ikiwa mnaamrishwa mema na viongozi, basi alaikum bisam'i wa ta'a, jilazimisheni kusikiliza na kutii kwa yale ambayo munaambiwa. Ndugu zangu, serikali inapotaka kufanya jambo lake, muda wa jambo lile lina faida na sisi hatuna budi kushirikiana na serikali zetu kwa ajili ya maisha na maendeleo ya nchi yetu.
Akishajua idadi ya watu wake, kiongozi mkuu na cabinet yake, itamsaidia wajenge vituo vya afya vingapi, zahanati ngapi, hospitali ngapi, na hospitali zenye matibabu ya kibingwa ngapi kufatana.
Asante sana Mchungaji John. Mchungaji John ameongea vizuri sana, amegusa kidemografia, kijamii, kiuchumi, kidemokrasia, kidini. Tunakushukuru sana Mchungaji John.
Sensa sio jambo la mzaha. Hivi unawezaje kusaidia hata watoto wako nyumbani kama hujui idadi yao? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa kweli amebeba mzigo mkubwa wa kutumikia wananchi mikoa 26. Sio kazi ya mchezo. Sasa anawezaje kuwahudumia kama hajui hesabu ya kina baba wako wangapi? Maana kina baba wana mahitaji yao na kina mama wana mahitaji yao. Anatakiwa ajue wako wangapi, walemavu, wasiojiweza na kadhalika. Ni lazima ajue ili aweze kusaidia wananchi wake. Sasa bahati hii ambayo tumeipata sisi ya kuweza kuongelea swala hili, ndugu zanguni, sisi ni viongozi wa dini. Hebu kwa pamoja tukamuunge mkono mama yetu Mheshimiwa Rais wa nchi Samia Suluhu Hassan juu ya kwenda kuhamasisha sensa kwenye madhabahu, kwenye mimbari, wachungaji wakaseme siku za Jumapili, mashehe wakina Nuru wakasimame siku za Ijumaa waseme, na wengine viongozi mbalimbali tukaseme juu ya sensa. Tukikosea sensa, tumekosea mipango yetu ya maendeleo ya nchi. Hatuwezi kufanya chochote bila kuwa na idadi. Hebu tujifunze kutokana na jinsi ambavyo mama anachacharika. Ametoka juzi juzi Iringa, Njombe, wapi huko, akitoa namna ya kujenga mashule, mazahanati na nini. Anawezaje sasa kusaidia bila kujua idadi? Na dhamira yake sasa ni kusaidia kujenga vituo vya afya nchi nzima kwenye kata zote. Sasa bila kujua idadi ni mtihani. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi kwa niaba ya Waislamu na wenzetu wa dini ya upande wa pili, kwa sababu kwa upande mwingine Mimi ni naibu katibu wa mkoa wa dini mbalimbali. Kwa maana hiyo nasema kwa pande zote mbili tujitokezeni, tukahamasisha watoto wetu, tuache kurukaruka siku ya tarehe 23. Manake unaweza kuwa umekwenda umejificha mahali kwa sababu ya mambo yako ya ovyo, ukakosesha nchi kujua idadi yako na wewe ukakosekana. Kwa hiyo utakuwa umeturudisha nyuma.
Tanzania ni yetu, amani kwanza. Dini mbalimbali, upendo na amani. Ndugu zangu waandishi wa habari na watumishi wa Mungu, viongozi wa dini, kwanza nianze kwa kujitambulisha majina yangu. Naitwa Askofu Dr. Evans Lucas Chande wa kanisa la Carmel Assemblies of God hapa Dodoma. Lakini pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Dodoma. Kipekee namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kutupa nafasi na heshima kubwa kuwepo hapa kwa ajili ya kuzungumza na kuelimisha umma kwa swala la sensa ambalo liko mbele yetu. Pia nampongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutambua, au serikali kwa ujumla kwa kutambua viongozi wa dini. Jambo hili limekuwa jambo kubwa sana. Kila kunapofanyika mikutano, mihadhara yote tunaona Mheshimiwa anatambua sana uwepo wa viongozi wa dini. Jambo jema na tunamtakia heri katika jambo hili. Lakini pia niwashukuru sana viongozi wenzangu wa dini waliozungumza kwa mchango wao wa mawazo katika kuhamasisha swala la sensa. Lakini ninamshukuru pia Dr. Alice, Mheshimiwa mbunge ambaye anawakilisha wafanyakazi. Namshukuru sana kwa mchango wake wa mawazo ambao ameuzungumza kuhusiana na swala hili la sensa. Ndugu zangu, kwanza nataka nizungumze kwamba jukumu la sensa na kutoa elimu linatuhusu sisi wote kama Watanzania bila kujali dini, rangi, kabila, umikoa, hatuangalii hivyo. Kila mmoja kama Mtanzania ana wajibu wa kuhakikisha anaunga mkono serikali katika kuhamasisha na kuelimisha swala la sensa, kwani sensa ni kwa maendeleo ya taifa letu. Sasa nirudi kwenye maandiko matakatifu. Hii Biblia ambayo tuna kwa upande wetu wa Kristo, hii Biblia ambayo tunaisoma imeainisha katika vitabu vya Agano la Kale kuhusiana na swala la sensa. Na katika Agano la Kale kuna kitabu kinaitwa Hesabu ambacho nitasoma kidogo mistari michache, inaelezea habari ya sensa, maelekezo ambayo Mungu alimpa Musa juu ya kufanya hesabu ya watu walipotoka katika nchi ya Misri. Maana yake ilikuwa ni vizuri kujua idadi ya wale watu wanaotoka katika nchi ya Misri kwenda Kanani. Sasa Mungu alimpa maagizo ya kufanya hiyo hesabu ili ajue ni watu gani watafaa kwenda vitani. Mungu anampa maelekezo hayo katika kitabu hicho cha Hesabu. Ukianza kusoma sura ya kwanza ile ya kitabu cha Hesabu kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu na kuendelea pale, kama unataka kujua zaidi unaendelea tu kusoma, unaona namna gani Mungu alizungumza kwa habari ya Mungu anampa maagizo Musa habari ya kuhesabu watu. Kwenye Agano Jipya ambako tunazungumza kwa habari ya Yesu Kristo, ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3, na naona ndugu yangu hapo mchungaji John Sarenge amegusa hilo kwamba hata wakati wa kuzaliwa Yesu pia alikuta mambo ya, kulikuwa na utaratibu wa sensa. Mfalme Farao alitaka hesabu ya watu, Alitaka kujua watu wako kiasi gani. Sasa kutaka kujua idadi ya watu ni jambo jema, kwani sensa huwa inaanzia nyumbani kwako kwanza, kwa sababu lazima ujue unapoishi nyumbani una watu wangapi na bajeti utaipangaje kulingana na vile unavyoona.